Wako nafasi ya tatu. Navuta picha, ingekuwa ni kama stori kama za pale kwenye Botola ligi pale anachokipitia Wydad Casablanca, kwamba msimu ujao tu anaonekana hata kuwa kwenye mashindano yoyote ya kimataifa. Lakini Simba pressure imekuwa kubwa sana, na tunajua kabisa pressure inapokuwa kubwa ni nini kinatokea.
Umesema Wydad msimu ujao?
Yaani Wydad msimu ujao unaweza usimuone kwenye mashindano ya kimataifa.
Sasa si AFL kule.
Labda AFL. Yeah, it's okay kule ambapo kule ni ya sifa.
Si hatuhesabuki kama mashindano ya kimataifa sisi.
Yani ni ya sifa kwa sababu walishafanya.
Leo tena hiyo.
Ile ni ligi fulani ambayo ya uchaguzi.
Kwa hiyo nini? Yani kufuzu kwa
Kuna watu wa Simba wanakuambia hata tushuke daraja.
Tunacheza
Tunapanda ndege.
Umeona Tagato. Kwa hiyo pressure ina athari kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwenda kukaa sehemu unapata utulivu, manake hutakutana na zile kurupushani tena za kutoka ingia toka ingia, kuona watu wanaweza kukuattack. Tunajua kabisa ubongo wa binadamu sio mchezaji tu, ubongo wa binadamu katika mazingira ya kawaida usipokuwa sawa.
Faraji, kwa kifupi tu, hii ni mechi special yenye tension kubwa sana.
Jinsi ya tafasiri. Unaongelea mechi kubwa zaidi barani Afrika katika dabi tano, huwezi ukaiacha Kariakoo dabi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ndani ya uwanja na nje ya uwanja kuna vitu vingi ambavyo inaibeba mechi. Kwa hiyo unapoongelea mechi ya namna hii lazima ujiandae katika mazingira ambayo unapaswa, imradi ukienda utoe kitu. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo hichi ambacho tunakiona kwa Simba kutokana na mazingira yao, it's okay, lakini kiujumla ni mechi ambayo nikianza kuiongelea naona kabisa ni vitu vingi tunaweza tukavijadili, lakini tuishie kusema kwamba wameenda wapate relief ya hizi siku mbili tatu kabla ya mechi, lakini kiufundi inawezekana isiongeze kitu kikubwa sana, kwa sababu mimi naamini na nitaendelea kusema tu, Benchika hakuwa kocha sahihi wa kuwa Simba kutokana na aina yake ya mpango.
Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.